Ndugu wa Tanzania, kama mnavyojua, Wizara ya Kilimo imekuwa katika mstari wa mbele kwa siku za hivi karibuni kuhakikisha kwamba tunaipitia upya sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013. Sera hiyo ambayo ilikuwa na mambo kadhaa, tumeliamua kwamba lazima sasa tuipitie upya ili kusudi iweze kuhakikisha kwamba sera mpya inatayarishwa na inazingatia mabadiliko mbalimbali ambayo yamejitokeza katika nchi yetu, katika upande wa uchumi, upande wa jamii, huduma za jamii na maendeleo ya kisiasa na kadhalika. Kwa hiyo sote tunajua kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu. Kilimo hiki kimekuwa na mchango mkubwa sana katika nchi yetu. Kwanza, kinachangia zaidi ya asilimia 65.5 ya ajira zote za Watanzania, wale ambao wameajiriwa moja kwa moja. Lakini pia kilimo ndio kinatoa fedha nyingi za kigeni, na fedha nyingi za kigeni, karibu asilimia 30 ya fedha za kigeni zinatokana na mazao yetu ya chakula na biashara ambayo tunauza katika nchi za nje. Lakini pia kilimo kinatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu kwa kuchangia katika uchumi. Sasa hivi kilimo kinachangia takriban asilimia 29.1. Kwa hiyo ni karibu asilimia 30. Kilimo kinachangia katika uchumi, katika pato la taifa, na tuna imani kinaweza kikachangia zaidi. Lakini zaidi ya hapo, kilimo kinachangia asilimia 100 ya usalama wa chakula na mahitaji ya chakula nchini, kwa sababu chakula chote tunachokihitaji hapa nchini tunakizalisha hapa, na mahitaji yote ya chakula yanatokana na sekta hii ya kilimo. Lakini zaidi ya hapo, kilimo pia kinatoa takriban asilimia 66 ya malighafi zote zinazohitajika katika viwanda vyetu ambavyo viko hapa nchini. Kwa hiyo utaona kilimo kina mkazo, kinatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Kutokana na mchango huo, ukiangalia hali halisi iliyopo katika upande wa ardhi tulio nayo na mazingira tunayoweza kuongeza uzalishaji, serikali iliamua toka mwaka jana, yani mwaka 2017, 2018, tulikuja na programu ya kuendeleza kilimo ambayo ilizinduliwa tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano, Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika programu hiyo ya kuendeleza kilimo awamu ya pili ina malengo makubwa, ina maeneo makubwa manne ambayo tumeyatilia mkazo. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi mazuri ya ardhi yetu yote nchini, iwe ni ardhi ya kilimo, iwe ni ardhi kwa ajili ya matumizi mengine, basi inatumika ipasavyo. Lakini katika hiyo matumizi ya ardhi bora, yani ardhi inapangiliwa, inatumika kama inavyotakiwa, lakini pia matumizi ya maji tuliyo nayo. Sote tunajua nchi yetu imebarikiwa kwa kuwa na bahari, kuwa na maziwa makubwa na madogo, kuwa na mito mingi, lakini maji mengi yote haya yamekuwa yanatiririka na kwenda kumwagilia bahari au kwenda kwenye maziwa. Sasa tunafikiri umefika wakati lazima sasa tuondokane na kilimo cha kutegemea mvua, bali tuende kwenye kilimo sasa cha kutegemea umwagiliaji. Kwa hiyo maeneo yetu kwa nchi nzima ukiangalia tuna hekta zaidi ya milioni 29 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Lakini ukiangalia sasa hivi kama nchi tunamwagilia hekari 475,000, 475,000 basi katika zile milioni 29 hekta ambazo zipo. Sasa tunamwagilia kidogo sana. Kwa hiyo tunafikiri ni eneo ambalo tunatakiwa kutoa uzito unaostahili. Lakini jambo la pili kwenye ile program tunayoizungumzia ni namna ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini namna ya kuongeza tija. Tija sote ni mashahidi katika kilimo chetu iko chini sana katika maeneo mengi. Kwa hiyo tunafikiri umefika wakati sasa kama nchi lazima tuhamasishe wananchi wetu, tutoe elimu bora kuhakikisha kwamba wanajua mbinu bora za kilimo cha kisasa, watumie teknolojia nzuri za kuzalisha, watunze vizuri na waweke kila kitu. Kwa hiyo makusudio ya programu hii ya awamu ya pili ya kuendeleza kilimo ni kuhakikisha kwamba tija na uzalishaji vinaongezeka katika hayo maeneo ili kuweza kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya taifa letu. Eneo la tatu ni masoko ya mazao yetu. Mazao yetu pamoja na kuongeza thamani ya mazao yetu. Hili nalo limewekewa mkazo sana katika hii programu. Na eneo la mwisho katika hii programu ni uratibu na ufuatiliaji wa rasilimali mbalimbali za kutekeleza hii programu. Sasa basi, ili kuweza kutekeleza hii programu ya kuendeleza kilimo, imekuwa ni lazima kwamba kwanza tuangalie tulicho nacho. Kwa tumeangalia sera yetu tulionayo ya mwaka 2013, tumeona sera ya kilimo imepitwa na wakati, inatakiwa tuihuishe. Tulishaanza hatua mbalimbali, michakato ya ndani, tumetengeneza tayari rasimu ya sera mpya ambayo tumeihuisha, ambayo inazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Katika hilo eneo sasa tumefika mahali baada ya kuitengeneza hiyo rasimu, tumeipeleka sasa kwa wadau. Wadau mbalimbali washiriki kutoa maoni. Na wadau hao tumewaweka kwenye makundi kama 7 ambao tunataka washiriki. Kwanza tumetengeneza hii sera, tumealika mikoa mbalimbali katika kanda 4 zitatoa maoni. Watu kanda ya Mwanza, kanda ya Dodoma, kanda ya Mbeya, Arusha na maeneo mengine watatoa maoni yao katika hizo kanda, na wameshatoa tayari, mikutano minne imeshafanyika. Sasa mkutano wa 5 tunaotaka kuufanya ilikuwa ni kwamba tunataka kukutana sasa na washirika wetu wa maendeleo, yani kwa lugha ya wenzetu wanaita development partners. Hawa washirika wa maendeleo kwa muda mrefu walikuwa wanatafuta nafasi ya kuweza kukutana na Wizara ya Kilimo ili tuweze kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Hili ni kundi la 5. Kundi la 6 litakuwa kwa viongozi wa juu wastaafu wa serikali za awamu zilizopita, yani wakiwemo marais, mawaziri wakuu, wale waliowahi kuwa mawaziri wa kilimo, makatibu wakuu wa kilimo na viongozi wengine. Hilo litakuwa ni kundi la 6. Kundi la mwisho katika kupitia hii sera itakuwa ni kundi la vijana mbalimbali wa nchi pamoja na wanawake. Nao tutawapa nafasi ya kuweza kupitia na kutoa maoni yao katika hii sera kabla haijaidhinishwa. Sasa basi, leo tumekutana hapa Kilimo Kwanza, kilimo jengo letu hapa la kilimo namba 1, kwa ajili ya kukutana na wadau washirika wa maendeleo, yani development partners, kutoka katika taasisi mbalimbali za kimataifa. Kutoka kwenye mpango wa chakula duniani WFP, kutoka kwenye Benki ya Dunia, kutoka kwa JICA, kutoka USAID na washirika wengine wote wamekuja hapa kushiriki na sisi. Tuliwaalika waje ili tuweze kuzungumza. Sasa nini tulikuwa tunakifanya katika kikao cha leo na hawa development partners? Jambo la kwanza, tumeweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali ya awamu ya 5 katika kukiendeleza kilimo ili kiweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu, na hasa kwa kuzingatia kwamba ajira nyingi za Watanzania zinategemea sana kilimo na Watanzania walio wengi wanaishi kwenye kilimo. Jambo la pili ilikuwa ni kupitia upya kuwasilisha sasa marekebisho ya sera hii, ambayo hii sera baada ya kuirekebisha itatupelekea sasa kutunga sheria moja ya kilimo itakayoongoza na kusimamia ardhi yetu ya kilimo na kilimo cha Tanzania. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo ambalo tulikuwa tumeliwasilisha kwa hawa wadau wetu au washirika hawa wa maendeleo, ili nao kama wadau muhimu katika sekta ya kilimo waweze kutoa mawazo yao, watupe nini wanafikiri kwamba ni kitu muhimu. Lakini jambo la tatu, tulianzisha programu ya kuwatambua wakulima wetu, kuwasajili wakulima wetu, ili tuweze kuwa na kanzidata inayoonyesha wakulima wote wa mazao yote hapa nchini. Lakini tuliamua kuanza na mazao ya biashara yale yanayosimamiwa na bodi za mazao kama vile kahawa, tumbaku, pareto, mkonge na korosho na kadhalika. Mazao hayo yako 8 ambayo tumeanza nayo. Tumejiwekea malengo kwamba ifikapo mwezi Juni mwaka huu tuwe tumemaliza kabisa kuwasajili na kuwatambua, na ikiwezekana tuwape na vitambulisho vya kutambuliwa kama ni wakulima. Na jambo la mwisho ilikuwa ni kwamba tuko kwenye harakati ya kuanzisha bima ya kinga ya kuwakinga wakulima hawa katika majanga mbalimbali wanaokutana nayo, iwe ni mafuriko, iwe ni viwavi jeshi, yani magonjwa mbalimbali yanayoshambulia mazao yao, lakini iwe ni ukame. Basi mtu anayewekeza kwenye kilimo ili asipate hasara, nini kifanyike? Tukaamua kwamba lazima sasa tuje na sera ya kuwakinga watu wote wanaoamua kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa kinawahusu hawa washirika wetu wa maendeleo. Sasa washirika wetu tulipokutana Wamefurahi sana. Wamefurahi kwa sababu wameweza kutoa mawazo yao namna ya kuiboresha hii sera yetu ili iweze kukidhi mahitaji yanayohitajika na iweze kwenda na wakati, lakini ikitambua kwamba washirika wa maendeleo ni wengi. Lakini jambo la pili ambao wamelisema sana ni namna sera hii itakavyozingatia masuala ya jinsi, masuala ya jinsia, yani kwamba makundi mbalimbali, iwe ni masuala ya vijana, iwe ni masuala ya wakina mama, wanawake, basi wanatambuliwa vipi katika hii sera ili waweze kuhakikisha kwamba sera inawatambua vizuri. Lakini jambo la tatu ni namna kutakavyokuwa na mahusiano kati ya sera ya nyuma, mpango, programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili, yani ASDP2, namna gani itaonekana katika sera mpya, na je, tuna mkakati gani wa kuendeleza hiyo sera na kuendeleza hiyo programu ili sije ikawa kwamba sera mpya ikafuta ile programu ya kuendeleza kilimo. Lakini jambo la nne ni namna hawa washirika wetu wa maendeleo watakavyotusaidia katika kuleta, kutuchangia fedha za kutekeleza hii programu kubwa ya kubadilisha kilimo chetu cha Tanzania kiwe ni kilimo cha biashara, kilimo chenye faida, kilimo chenye kutoa mchango mkubwa kwenye ajira, kilimo chenye kuchangia katika uchumi wetu, kilimo ambacho kitamfanya kila mtu aliyewekeza kwenye kilimo awe na maisha mazuri na ajisikie kwamba anafanya kazi inayotambulika duniani. Sasa katika hili ndio maana tumekutana nao, wametoa mchango mkubwa sana na wengi wameonyesha nia kwamba wako tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba wanachangia mawazo, wanachangia uzoefu, lakini pia wanachangia rasilimali mali, rasilimali fedha na vitu vingine kuhakikisha kwamba hii serikali ya awamu ya tano inafanikiwa katika kutekeleza majukumu haya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeweza kujadiliana nao kwa undani sana. Lakini pia wametaka kujua, je, serikali ina mkakati gani katika kuhakikisha inaondoa vikwazo vya watu kuwekeza kwenye kilimo na kufanya biashara. Tumezungumzia swala lililopo katika nchi hii, swala lile la blueprint ambao tumesema kabisa serikali ya awamu ya tano iko committed na inataka kuhakikisha kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu tunaanza kutekeleza mambo mbalimbali ambayo yanatajwa katika ile blueprint. Lakini pia wenzetu hawa washirika wa maendeleo wamesema wanatafuta nafasi kila wakati tuwe tunazungumza nao kusudi waweze kutoa mchango wa uzoefu wao, watoe mchango wa mawazo, mchango wa fedha, mchango wa rasilimali ili kuisaidia serikali yetu ya awamu ya tano kuhakikisha inatekeleza majukumu yake vizuri na tuweze kufanikiwa. Na mimi nimewaambia kabisa, serikali tuko tayari wakati wote kupata uzoefu wao, kupata michango yao, kupata mawazo yao mazuri yenye nia njema ya kuisaidia nchi hii ili tuweze kujikwamua kiuchumi, tuweze kusaidia kutoa huduma kwa wananchi wetu. Na wako tayari na tumekubaliana kabisa tutatengeneza mpango kazi wa namna ya kutekeleza haya makubaliano. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa na manufaa makubwa sana kwa kubadilishana mawazo na uzoefu na wataalamu mbalimbali. Lakini mwisho tumeona kuna wataalamu mbalimbali wa kutoka nje, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kutoka ESAP, nao wameshiriki katika kuchangia mawazo na kuona ni nini kifanyike katika kuhakikisha tunaimarisha kilimo chetu kiweze kutoa mchango katika nchi yetu. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo tumejadiliana katika kikao cha leo. Pia tumepata sisi fursa kama wizara kueleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu ile ambayo tunategemea kuifanya. Baadhi ya mambo ambayo tumewaambia tunataka kuyafanya ni pamoja na haya yafuatayo. Tumesema tunataka tukamilishe hii sera. Sera ikikamilika, tutunge sheria ya kuitekeleza hii sera. Tumejiwekea malengo, tumejiwekea mkakati wa kuhakikisha hii sheria mwaka huu ya kilimo inakamilika, ili kusudi tuwe na sheria inayolinda, inayozungumzia ardhi ya kilimo, namna ya kuwekeza, muundo wa taasisi zetu, namna ya kukisimamia kilimo, namna ya kuongeza thamani, namna ya kutafuta masoko, Namna ya kufanya biashara ya mazao. Kwa hiyo hii sheria ni sheria muhimu sana ambayo tumeisema. Tunataka mwaka huu lazima ikamilike. Lakini suala lingine, tunataka kanzidata iwe imekamilika. Wakulima wa nchi hii popote walipo watambulike, tuweze kuwatambua wanahitaji pembejeo gani, wanalima nini, wanalima mazao gani, wanalima kwa kiwango gani, wanahitaji nini, dhana gani wanatumia, uzalishaji wao ukoje. Haya yote tunataka kuyaona, tumeyapa kipaumbele. Ndio maana tumekuja na zoezi la kuwasajili wakulima wa Tanzania. Tunawatambua, tunawaweka kwenye kanzidata, na tunataka tuje na mfumo sasa ule wa kielektroniki kwamba mtu kokote aliko anajisajili kwa kutumia simu yake ya mkononi, anajisajili, anaingia, anaweka na vipimo vyake mle vya ardhi anayolima, zao anayolima. Itatusaidia sana. Hii itatuwezesha kuwa na takwimu sahihi za wakulima, za mazao yetu, za uzalishaji na mahitaji, pamoja na masoko ambayo tunayahitaji. Na jambo la mwisho, tutakuwa sasa na uwezo wa kuja na sera nzuri ya namna ya kuanzisha programu ya kuwalinda wakulima, yani kuwa na bima ya mazao, ambayo sisi tunafikiri kuwa na bima ya mazao ndio kilimo cha kisasa kwa wakati huu. Kilimo cha kisasa kinahitaji teknolojia ya kisasa, kinahitaji maarifa, kinahitaji uwekezaji wa fedha, kinahitaji pia kujikinga na magonjwa mbalimbali. Na waomba Watanzania wote wajitokeze katika maeneo mbalimbali kwenda kulima mazao mbalimbali, iwe ni mazao ya biashara, iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda, iwe ni ya chakula, basi wakawekeze katika kila maeneo ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli za kuwekeza kwenye kilimo. Amesema kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ndio msingi, ndio muhimili wa uchumi wa nchi yetu. Ili kuunga juhudi hizo, Watanzania jitokezeni tukawekeze. Na hili ndio maana Mheshimiwa Rais wetu ametuambia lazima tukifika mwaka 2025 iwe ni nchi ya kipato cha kati kwa kuwa na viwanda vingi vyenye uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu. Kwa hiyo ili sera ya viwanda iendane sambamba, ifanye vizuri, tuweze kufanikiwa kwenye viwanda, lazima Mheshimiwa Rais ametuambia tuunganishe na kilimo. Kazi ya kilimo ni kutoa malighafi nzuri zikaongezewe thamani, tupate mazao mazuri. Kwa hiyo nawaombeni Watanzania tuunge mkono juhudi za rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wote shime tujitokeze.